Kama mnavyoona, naomba nitoe heshima kubwa sana kwako Mheshimiwa Mbunge Babu Tale, sawa, Sallam SK, Diamond Platnumz CEO, na of course naomba tupige makofi mengi sana siku ya kihistoria leo kwake Vanny Boy. Naomba nikupe mic uanze wewe mwenyewe kiongozi, na leo una furaha sana.
Yeah. Asante sana. E bana, mambo vipi? E bana, mambo vipi? Kwanza nianze kwa kusema nashukuru wote kwa kufika. Ilikuwa short notice lakini wengi mmefika na nimefurahi sana. Lakini pia niwashukuru uongozi wangu Wasafi, Babu Tale, Mheshimiwa Mbunge, Sallam SK ya GFM Mkubwa Fella ingawa hayupo, my brother Diamond Platnumz, but also the Gava, wherever you are, big shout out to the 12 team in the house. Niseme na furaha sana, nimefurahi sana. Nitakachoweza kuongea kidogo nitatoa miwani. Ilikuwa mimi ni ndoto yangu kuona siku na mimi nafika sehemu ambayo naweza nikawa chachu ya kuweza kuwasaidia wengine, kwa sababu mbegu isiyozaa, yaani mti usiozaa huwa unakatwa, hauna faida. Kwa hiyo naamini viongozi wangu pia wanafurahi kuona kwamba kijana wetu anakomaa kufika sehemu ambayo na yeye anaweza akawa chachu ya kuwasaidia wengine. Kwa namna moja ama nyingine pia mwenyewe nawapunguzia mizigo, lakini pia nawaongeza heshima wao kama wazazi kwamba wamenilea vizuri, nimefika pointi ambayo na mwenyewe pia naweza nikawa daraja la kuwasaidia watu wengine. Kwa sisi tuliokusanyika hapa leo, nachoweza kusema ni kwamba mimi ni mtu mwenye furaha sana na nimefurahi sana familia yangu imekuja hapa kunisupport kwa hichi kitu ambacho nimekifanya. Naamini peke yangu nisingeweza kusema ningefika hapa bila mwongozo wao, mawazo yao, idea zao mpaka kufika hapa. Na naamini nawahitaji sana kwa mawazo ili ndoto zangu ziendelee kufika mbali zaidi, ili niweze kufika sehemu ambazo pengine sijawahi hata kuziwaza kama ningeweza kufika. So thanks a lot for everybody na kwa wote mliofika. Mimi nashukuru sana na siwezi kuongea sana kwa sababu sitaki nifikie pointi ya kwanza kulia. Pengine labda wanaweza kanisaidia viongozi kuongea. Yes, yes, yeah.
Sallam SK, makofi tafadhali mabibi na bwana. Leo ana shauku kubwa sana, hata sauti haitoki, lakini hongera sana Rayvanny. Karibu sana Salam.
Za habari za usiku jamani. Natumai wote ni wazima, vinywaji mmepata, chakula kiko vizuri, alhamdulillah. Naomba nichukue nafasi hii kwa kupongeza ndugu Rayvanny, Raymond Shabani kwa juhudi zako ulizozifanya na kulazimisha sehemu ambazo zilikuwa zina mapindo ukalazimisha kuzinyoosha. Tumegombana pale na pale, hapa na hapa, ili kuhakikisha ni kazi ambazo zinazoenda siku zote. Inaonyesha ni jinsi gani unataka kutengeneza nafasi yako katika jamii. Ni kitu kizuri na umefuata uongozi na umeeleza nia yako na juhudi zako zote. Nikikumbuka wakati unajiunga WCB ulikuwa, sijui nitumie lugha gani mnaitumia sasa hivi mjini, ambayo anaitumia sana Baba Levo, sijui unajiita chawa, ulikuwa chawa wa madini. Umeelewa bwana? Ukawa unapita huku unapita huku, lakini ulikuwa unaandikia sana watu nyimbo bure. Ulikuwa unawatengenezea melody sana watu bure, na walikuwa wanachukua nafasi hizo kama vile kuona poa, ngoja tukuchukue. Lakini ulipofika WCB ukatengenezewa misingi ambayo hiyo talenti yako itakubadilisha na kufika pale unapotaka, na ndio kitu ambacho kimetokea na leo ndio tunaona faida yake. Naomba tumpongeze Rayvanny kwa nafasi hiyo kabisa. Kwa nafasi hiyo naweza kusema leo hata watu ambao walikuwa na kuona jinsi unavyokuja mpaka ulipo hapa na heshima uliyoweka, naomba nipongeze kwanza meneja wako ambaye ulikuwa naye tip top maskani mpaka kufika hapa uko naye leo, kwa nidhamu uliyokuwa naye Bwana Don Fumbwe. Naomba nikushukuru sana kwa kumlea kijana wetu. Umeelewa bwana?
Kwa hiyo nichukue nafasi hii nisiongee sana ili kuhakikisha watu wanakwenda kuangalia ndani na hamu ya kuona. Nimeshapita kukagua, nimeona inaridhisha na inatamanisha na inafika kuonyesha umefanya kazi kweli kweli. Hongera sana, asante sana.
Na sasa tusikie sauti ya Mheshimiwa Mbunge Babu Tale, makofi tafadhali.
Asante. Asante sana. Kwanza kabisa mimi ningependa sana kuwashukuru ndugu waandishi wa habari, lakini pia nimpongeze Rayvanny zake ambazo amepambana kufika hapa alipofika. Leo hii Rayvanny amekuwa mfano wa kuigwa kwenye jamii. Tunapozungumza kuna lugha ya kigeni inasema don't burn bridges for success. Rayvanny ameiona hiyo. Hakutaka kuchoma daraja kwa ajili ya mafanikio yake na biashara nyingine. Leo hii Rayvanny ana partner wake ambaye wako pamoja, anaitwa nani huyu? Jave. Partner wa Rayvanny, Jave. Java, can you come here please if you don't mind?
Java, Java, karibu.
Hivi sio vitu vidogo. Sisi ni level kubwa Afrika Mashariki au Afrika kwa ujumla. Tunajivunia kuona msanii wetu leo hii ana business partner ni raia wa Marekani, anaishi Marekani, ni partner wake. Lakini pia sisi kama Wasafi, tajimbona kama unanitengeneza majungu. Sisi kama Wasafi tunajivunia sana uwepo wa Rayvanny kwetu. Tunajivunia sana uvumilivu wake, na leo hii anakwenda kuleta mabadiliko kwenye industry. Sisi tutabaki kumsimamia Rayvanny kama Rayvanny, lakini tutabaki kuiombea mema lebo yake ifanye vizuri. Hatutoacha kumshauri, lakini Rayvanny inabakia kuwa biashara ya Wasafi. Kwa kumaliza kabisa, najua wanaongeaga wote alafu CEO huwa anamaliza. Leo hapa sisimami kama mbunge, ingawa bado na nafasi ya kibunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi ni chawa wa John Pombe Magufuli, hakuna asiyefahamu, na Rayvanny umefanya vizuri kweli kweli. Kwa kukupongeza zaidi, mimi nakukaribisha kijijini kwangu Morogoro Kusini Mashariki. Uje ulime, uje upande, uje pia usaidie jamii ya Waluguru. Tunaamini wewe ni kwenu. Naitwa Hamis Shabani, unaitwa Raymond Shabani, wewe ni wangu. Asante sana.
Sorry, sorry guys. Let me speak for him. He's my friend. Sorry, lugha imebadilika kidogo. He's my friend. He's living in America. He's just based in America, but he was born in Zimbabwe. Huyu ni rafiki yangu. Nilipomwambia kwamba nataka kufungua lebo yangu, because we used to talk as a family, nikamwambia nafungua lebo yangu na plan hii na hii, akasema Ray, I will come for you. Nitakuja. And for how long you've been here? Like 2 weeks. Alikuwa nasubiri tu hii launch ifanyike. So maybe anaweza kuongea kidogo. Maybe you can talk a bit. Anything you can talk.
It's actually an honor to be here, and I want to thank Wasafi for raising a star like Rayvanny and birth another Wasafi like this one. And it takes a great company to birth another company. And I'm so proud for Rayvanny. He's a star and I know where he's going. We are family and I'm so excited. So thank you everybody for supporting him. Thank you for the love.
Thanks a lot, the governor, Java Chopper Monale. I think I can bring back the mic. Oh, sorry, ni lugha tu jamani. Yes.
Maiki kutoka kwangu inakwenda kwa CEO Diamond Platnumz, karibu kwa heshima na taadhima kutoka Wasafi Limited, kutoka Wasafi Lebo, tunamkaribisha mkurugenzi, karibu.
Halo. Bosi wangu.
Naomba tusikilizane, naomba tusikilizane, naomba tusikilizane.
Halo.
Tafadhali, naomba tusikilizane.
Wakiweza kutusogezea pia hiyo kwa karibu kidogo ili dake tutashukuru. Halo, halo, halo. Kwa kipekee sana kwanza niwashukuru wote mliofika. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha wote kufika hapa salama leo na kuweza kusherehekea. Kuna mambo mengi yanaendelea duniani, lakini Mwenyezi Mungu katuponya huku na mpaka leo tuna afya na tunakutana, tunaimba, tunacheza kwa pamoja kama hivi, tunashangilia. Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa upande wangu mimi, kwanza kabisa, kabla sijaenda mbali, ningependa sana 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 niwashukuru TikTok. Kwa nini niwashukuru TikTok? Nimshukuru Bostale, nimshukuru Madii sana sana sana, kwa sababu Rayvanny chimbuko lake alikuwa yuko TikTok pale, lakini baada ya kukutana naye na kumwona na talent na kipindi kile naanzisha lebo, kaomba TikTok, kaongea na babangu Madii, kaongea na Bostale, tukazungumza vizuri na Madii, tukamuomba atupe Rayvanny Wasafi. Madii kwa moyo wake mkunjufu, kwa kutaka maendeleo ya Rayvanny, alikubali kumrelease Rayvanny akaja Wasafi. Wakati huo anaitwa Raymond TikTok. Kumrelease kwake na kumruhusu kuja Wasafi, ile ina maana kubwa sana, kwa sababu pengine asingemruhusu tusingekuwa naye Wasafi. Hatuwezi kusema asingefika hapa, lakini leo tusingeshangilia kwa pamoja, pengine angekuwa anashangilia na wengine mafanikio yake. Sasa namshukuru sana Madii, tunaamini kabisa na kipindi chote tumekuwa pamoja katika kuhakikisha kwamba Rayvanny anakuwa, tumeshirikiana katika vitu tofauti tofauti. Namshukuru sana Bostale. Baada ya hapo kuanza kufanya kazi na Bwana Rayvanny rasmi kwenye uongozi wa Wasafi, kwa Bwana Mendes, Mkubwa Fella, kwa na meneja yake Don Fumbwe, na viongozi wengine kama kina Ricardo Momo na watu tofauti tofauti na timu nzima ya Wasafi. Taratibu taratibu na kienda kukua kwa kasi mpaka kufika hapa. Rayvanny, mimi nakupongeza sana. Nakupongeza sana kwa sababu leo unafanya sio tu mimi tu hapa, ila Wasafi nzima, vijana wote wa Kitanzania kwa proud, na unaonyesha kwamba kila kitu kinawezekana. Unafanya ndugu zako kina Lavalava, kina Mbosso, kina Zuchu na wengine wengi katika sehemu tofauti tofauti kuamini kama kila kitu kinawezekana. Niseme kitu kimoja ndugu zangu, Tanzania tuna nafasi kubwa sana ya kimaendeleo ya muziki au sanaa, lakini tunaangushwaga sana na baadhi ya watu ambao hawana research nzuri ya kisanaa, hawafahamu kiweledi mzuri wa sanaa, kutaka kujifanya wanaongoza watu au wanawasimamia, alafu ndio wanawapotosha. Imani ambayo ilikuwa imekuwaga zamani, ili msanii ufanikiwe, natakiwa wewe uende katika step nyingine, uache kufanya shughuli ambao uache kufanya shughuli au wazalau au gombane na watu ambao walikuwa na watu ambao walikuwa wanafanya nao kazi mwanzo. Ndio imani ambazo zilikuwa zimejengwa. Lakini mimi nilianza nazo kitofauti. Anza kufanya kazi na Bostale, tukaenda tukaona kuna haja ya kuongeza mwingine, tukafanya na Mkubwa Fella, tukamwongeza kwenye team members, kwanza kuingia Ricardo Momo, Beni Fumbwe, si watu tofauti hivi. Na sasa hivi kuna watu wengi ambao kwa pamoja tunaendesha gurudumu. Wakati nafikia time nataka kuanzisha lebo ya Wasafi, kwa sababu watu wote walikuwa wanafanya kazi, kila mtu anafanya kazi na wana lebo tofauti tofauti. Nilifikia hatua natamani kufanya lebo, nikawaambia viongozi wangu mimi na wazo la kufanya hivi na hivi na hivi na hivi. Wakanipa baraka zao, tukaanzisha lebo ya Wasafi, lebo ambayo hakuna mtu anaweza kupinga na maneno kusema kwamba imewezesha vijana mbalimbali kufikia katika ndoto zao. Naamini
Naamini isingekuwa baraka za viongozi wangu leo tusingefika hapa. Pengine ingekuwa nishakufaga mbali huko kimziki, nimepotea. Lakini niliongea nao kwamba mimi na wazo la kufanya hivi na hivi na hivi, wakasema safi, hapo ongeza hichi na hichi, fanya hivi na hivi, kwenda mbali zaidi. Tukaanzisha Wasafi, tukawa na wasanii mbalimbali akiwepo Rayvanny. Sasa Rayvanny kwa mafanikio aliyokuwa nayo ya kisanaa, ya kiuwezo wa riziki, fan base aliyokuwa nayo, nadhani angekuwa ndio msanii ambaye anatakiwa awe na dharau na kutukashifu, kututukana Wasafi kuliko msanii yote. Kikaa vizuri na Kimu pale, kikupa namba za Rayvanny za mauzo yake, unaweza usiamini kama ni muziki wa Tanzania. Ni mtu ambaye hana makuu, ni mtu ambaye sio mwenye dharau, ni mtu ambaye juzi kati hapa amenunua Prado new model, posti aliye kuposti, akaenda kusema Baba Levo, nadhani walizungumza Baba Levo. Ni mtu ambaye kwa mafanikio aliyokuwa nayo angekuwa mtu kukosa heshima, sio matusi yake sasa hivi tungekuwa tunakaa. Lakini Mwenyezi Mungu kampa hekima na busara, kaja na wazo, bwana safi, nataka nifungue lebo. Tukamwambia wazo zuri sana, akaweka mikakati yake sawa. Baada ya kuweka mikakati sawa, tulipoona tunaweza kushauri, tukashauria hapa, basi tutaongeza hivi, basi fanya hivi, tukatoa baraka zetu zote. Na leo tumekuja hapa kwa pamoja tunashirikia na kufungua rasmi Next Level Music. Imani yangu inaniambia hii record label itafanikiwa sana, kwa sababu kiuhalisia kibinadamu hakuna mtu ambaye atapenda kwa sababu isipofanikiwa hatutukana tu Rayvanny, tutatukana wote tunasimama hapa na masuti yetu. Watatukana mashabiki wa Wasafi kujifanya eti lei eti kaanzisha naye lebo chali. Hatutukubali. Kutokukubali ndio baraka zenyewe, kwamba sisi tunafurahishwa na mafanikio yako na tutakuunga mkono. Niseme kitu kimoja ndugu zangu, tufute zama za kusema kwamba eti mpaka ugombane, uwakashifu, watukane, wadharau watu ambao kwa namna moja nyingine mmeshirikiana katika safari ya maisha yako ndio watafanikiwa. Hizo imani potofu sana. Kwanza zinaleta chuki na vita katika nchi, zinatengeneza matabaka, zinaleta mambo ambayo sio mazuri, tunaitia dosari industry yetu. Na mwisho wa siku unajikuta hata watu ndio wanaenda kuanzisha vitu, maskini Mungu anachukua watoto mtaani ambao wana talent, wanajua kuimba, lakini watoto wanashindwa kufanikiwa. Yaani mtoto anaimba, anaweza kuimba, ana image, lakini pengine kwa sababu basi baraka hamna tu, mtu anashindwa kufanikiwa. Unakuta mtoto anatambulishwa na mwanamuziki mwenzie, mwanamuziki mwenzie ana shoot, anavuma kuliko hata bosi yake anamtambulisha, kwa sababu baraka zinakosekana. Unajua hivi vitu tuongeni ukweli, ni baraka za Mwenyezi Mungu, hakuna uchawi. Sio kujua, sio nini, sio ujuaji, sio Wasafi eti wao ni eti wao wanaweza sana, ni baraka za Mwenyezi Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu anaangalia, akiangalia anaona kama kweli wewe leo wakuongea maneno haya unasahau hivi na hivi. Kwa hiyo mimi nawasihi vijana wenzangu, tuna nafasi kubwa, bado tuna nafasi kama Watanzania. Na uzuri sasa hivi Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli na serikali yake ya awamu ya tano wanasapoti sana muziki, wanasapoti sana sanaa. Tuitumie hii nafasi kuhakikisha sanaa yetu inakuwa. Tuache mambo ya kutiana chuki, tuache mambo ya kupakaziana ubaya, tuache mambo ambayo hayana maana, tufanye kazi, tusonge mbele. Mwenyezi Mungu aijalie record label ya Rayvanny jamani. Izidi kufanikiwa, tupate wasanii wenye talanta kweli kweli. Na wasanii hao wavume kuanzia hapa na mpaka kimataifa. Wakatuletee tuzo ambazo hata zingine tuliye kuzipata wala kuzifikiria kabisa. Lakini pia Watengeneze riziki na pia kufungua record label zao, wawape nafasi watu wengine. Ili watoto wa kimaskini tuzidi kushikana na kuonesha kama sisi kweli tunaweza. Amen. Wa assalamu alaikum warahmatullahi. Tukaangalie pale juu.